Ndoto mbaya zinakukabili, hofu ya usiku, vitisho vya usiku vimekuwa sehemu ya maisha yako. Kuna wakati unaota ndoto ni kama kuna hatari fulani unaipitia, au unakimbizwa na wanyama, unakimbizwa na nyoka, au umekutana na kitu cha hatari, pengine maji, unataka uzame, au kuna mto au kuna bahari. Na kuna mtu mwingine ananisikia, unaota ndoto ni kama unadumbukizwa kwenye shimo, au uko makaburini, au kuna watu waliokufa. Na mwingine unaota ndoto kuna kitu fulani ambacho cha kitisho kinakufuatilia. Unaota wachawi wanakufuatilia. Wakati mwingine unaona kama unakabwa, unaona kama unataka utoe sauti lakini sauti haitoki. Unaota kama unapambana na mapambano fulani, ukitaka kutoa sauti ujinasue hapo unakuta unashindwa. Ukitaka urudi kwenye hali ya kawaida unaona huwezi. Unahisi kama umevamiwa au kuna tukio fulani umefanya, unatafutwa na askari. Mwingine unaota ni kama unafuatiliwa na watu wabaya, wanafuatilia maisha yako na kuinda. Unajitahidi kujificha huku, kukimbilia huku, kwenda huku, lakini bado unawindwa, bado unafuatiliwa. Unakosa ujasiri. Na wakati mwingine unapotaka tu ukamatwe ndio unashtuka. Ukishtuka unakuta hofu imekuja, mapigo ya moyo yanaenda mbio, na ukishtuka unasikia kama kuna milio fulani inaendelea. Unahisi kama kuna watu wanatembea kwenye nyumba yako. Mwingine hata ukilala kitandani kwako unaona kama kuna mtu mwingine umelala naye tofauti na wewe, yuko pembeni yako. Na mwingine unaota kama kuna watu waliokufa wanakufuatilia, wanataka wasalimiane na wewe. Mwingine unaota ndoto unakutana kingono na vitu vya ajabu na mambo ambayo katika hali ya kawaida sio mambo ya kawaida. Huko mwingine unanisikia, unaota ndoto ni kama kuna vitu ambavyo vinakufuatilia na vinafuatilia maisha yako kupita kawaida. Unaona kama kuna joka fulani inakufuatilia. Unaota kama kuna ng'ombe au mnyama fulani, simba na wanyama wengineo wanakufuatilia. Mwingine unaota ndoto ni kama uko shule unasoma tu. Mwingine unaota ndoto unarudi nyuma, yani uko kwenye gari au baskeli au usafiri unarudi nyuma, au unarudi mahali ambapo ulikuwepo zamani. Ndoto hizi ni kiashiria kwamba uombi wakati wa kulala, manake adui anakuja kukuondolea ulinzi. Na ndio maana ukitaka ukemee unakuta unashindwa, ukitaka utume nguvu ya Mungu unakuta uwezi, kwa sababu adui anakuja kukuteka, anakuja kukuteka, anazuia usiwe na mamlaka yoyote kiroho. Kwa hiyo eneo ambalo unatakiwa utamkie mamlaka unakuta tayari imeshakamatwa. Na hii maana yake uombi, na kama unaomba basi unaomba kwa mazoea. Tambua kila mmoja ana vita yake na vita zimetofautiana. Unapoona vita yako ni kubwa, maana yake una hatima kubwa na kuna mambo yanatakiwa yatokee kwenye maisha yako. Tunatofautiana. Kuna mwingine anaweza kalala bila kuomba na akawa yuko sawa tu, inategemea na yeye ni nani katika ulimwengu wa roho na ana matokeo gani. Unapoona vita yako ni kubwa katika ulimwengu wa roho, maana yake una kitu, unawindwa, unafuatiliwa. Kwa hiyo nini cha kusaidia ni maombi. Kulala na Biblia haitoshi mpendwa. Kulala na rozari haitoshi, sio ulinzi. Hivyo vinaweza vikaguswa na adui. Hata Biblia yako inaweza kahamishwa na adui, kwa sababu Biblia ili iweze kuwa na matokeo mazuri ni neno kuliingiza ndani ya moyo wako na kuliishi, ndio inaweza kukufanya ukawa na silaha ya kutosha katika ulimwengu wa roho. Lakini pia kulala na mifupa, wengine mnalala na vitu fulani ambavyo mlipewa na watu ambao mnawaamini kwamba mnaamini ndio vinawalinda, hivyo haviwezi kukulinda. Kinachoweza kukulinda ni damu ya Yesu, ni jina la Yesu, ni malaika ndio wanaweza kufanya kituo kwako wakakulinda usiku na mchana ukawa salama. Hivyo basi nataka nikusihi kwamba usitumaini chochote. Hata kama una maji yako yaliyoombewa, una mafuta yako yaliyoombewa, bado visikutumainishe hivyo. Unahitaji wewe mwenyewe kwanza kuomba. Jikabidhi mbele za Mungu. Yaani fanya maisha yako kwa ibada, fanya maisha yako kumtumaini Mungu, kumtegemea Mungu, utakuwa salama. Unapolala, sindikizwa na nyimbo za baraka, sindikizwa na mahubiri yanayokuinua kiimani. Utaikuta na ndoto unazoziota ni ndoto za ushindi, kwa sababu kuna namna ambayo umetengeneza maisha ya ushindi. Maisha ya ushindi yanatengenezwa. Kile unachokisikia mara nyingi, unachokiona mara nyingi ndio kinatengeneza imani, ndio kinachotengeneza wewe kuwa nani. Kuanzia sasa, anza kujiweka karibu na Mungu. Anza kupenda tu ibada, penda tu maombi. Hata kama unaota ndoto bado ni vitisho tu vya adui, lakini mtu ambaye ameomba, mtu ambaye amejikabidhi mbele za Mungu, ulinzi wake ni mkubwa. Unajua wachawi, nguvu za giza na vitu vinginevyo ambavyo vinatutesa usiku, vinajua kwamba huyu mtu ana ulinzi au hana ulinzi. Kwa hiyo basi ulinzi wetu ni maombi. Biblia inasema kwamba kama Bwana asipoulinda mji, basi wakesha wafanya kazi bure. Kwa hiyo kama Bwana hajaulinda mji wako, hajalinda nyumba yako, wale wanaokesha wanafanya kazi bure. Ndoto zinazokutesa zinataka uombe. Zingine zinakuonyesha kwamba kuna vita inaendelea, maana ingia kwenye maombi. Ukiota ndoto ikakuondolea amani, ndoto hiyo ina maana. Yaani umeota ndoto alafu umeshtuka, unasikia mapigo ya moyo yanaenda mbio, hofu, amani imeondoka ndani ya moyo, unasikia kama kuna mauti fulani au kuna hila fulani, maana yake inatakiwa uombe. Alafu ukiomba usiogope. Yaani hata kama unasikia vishindo, unasikia vitisho, usiogope. Kuna mtu mmoja unaweza kawa unasikia vishindo kwenye nyumba yako usiku, unasikia kama kuna milio fulani, kuna sauti zinakuita, usizikubali. Yaani fanya kama ni jambo la kawaida, alafu wakati mwingine sema ninyi ni walinzi wangu na amuru mnilinde. Mungu atakusaidia, Mungu atakutetea. Hofu ya usiku inatesa. Kuna mtu mwingine unasikia unatamani hata usiku usifike. Maanake kuna mambo unayoyapitia usiku, hauna raha, hauna amani, milio ya kutisha, vitisho na mengineyo. Nataka niombe nawe Mungu akutie nguvu na inue imani yako. Mungu anakupenda na kuwazia mema. Nina hakika kwamba ukiomba na ukijikabidhi mkononi mwa Mungu, Mungu atakusaidia. Unapoomba jikabidhi wewe, kabidhi familia yako na watu wa karibu yako, kwa sababu kama hao wakipatwa na shida, maana hata wewe pia utadhurika, lakini wakiwa salama na wewe pia utakuwa uko salama. Mwambie Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya siku nzuri ya leo na usiku wa leo. Mungu amekulinda tangu asubuhi hata wakati huu. Jikabidhi tu mikononi mwa Mungu. Bwana Mungu, nasema asante kwa ajili ya mpendwa huyu ambaye wakati huu anajikabidhi mkononi mwako. Pengine kuna ndoto mbaya anaziota, mwingine haoti ndoto yote mbaya, lakini amesikia ujumbe huu, ameona kuna haja ya kujikabidhi. Naomba Mungu mlinde, naomba Mungu mtunze. Usiku wa leo tunauweka ukawe wakfu mbele zako. Naomba malaika wa kupanda na kushuka waweke zamu na kituo. Naomba ulinzi wako Bwana kwa damu ya Yesu. Nakemea kila nguvu za giza, vitisho vya usiku, hofu na kila mashambulizi ya ndoto mbaya na yaharibu katika jina la Yesu. Kwa kuwa tunao mamlaka kuamuru na kutamka chochote kinakuwa, ndipo sa Bwana naomba ulinzi wako, naomba nuru yako, naomba baraka zako. Umeahidi kwenye neno lako ya kwamba utatupa usingizi mzuri, tutalala kama watoto wachanga. Ndio usingizi na uomba kwa ajili ya mpendwa huyu. Hata wakati huu Bwana, nakataa ndoto za kulishwa vyakula, nakataa ndoto za majinamizi, nakataa ndoto za hofu na mashaka, nakataa kila nguvu za giza, ndoto za mauti, katika jina la Yesu zikuachie. Kama ninavyotamka kwa mamlaka niliyopewa kama muombezi, na kufungua kwa jina la Yesu kila vitisho vya usiku visikupate, kila hofu ya usiku isikupate, kila maadui wanapojipanga kupigana na wewe, na kuongezea nguvu za kiroho. Pokea kwa imani kwa jina la Yesu. Kama unavyosikiliza maombi haya, ndivyo sauti hii ikaongeze nguvu ndani yako. Na ingia kwenye kisima chako cha kiroho, na chochea nguvu yako ya kiroho mahali ambapo ulikuwa unasema uwezi, mahali ambapo ulikuwa unavamiwa. Na amuru kwa mamlaka niliyopewa kama muombezi ya kwamba nguvu zako ziongezeke. Na achilia ulinzi kwako, nyumba yako, kwenye mazingira yako na kwenye kila eneo ambalo wewe unamiliki, kila eneo ambalo wewe unatawala. Mungu akusaidie. Naombea kitanda chako, naombea mazingira yako yote. Natabiri kwa jina la Yesu ubarikiwe. Natabiri kwa jina la Yesu uinuliwe. Mungu akuonekanie. Pokea ulinzi wa usiku wa leo. Pokea wepesi wa usiku wa leo na familia yako na ndugu zako na watu wako wa karibu, na waombea katika jina la Yesu Kristo. Pokea baraka za Mungu ziambatane pamoja nawe. Pokea baraka za Mungu ziwe juu yako. Mungu akuonekanie, Mungu akupe wepesi kwenye kila jambo, ukaone ushindi kwenye kila eneo ambalo ulikuwa unaona kuishiwa nguvu. Pokea nguvu mpya, pokea ujasiri. Wewe ni mbarikiwa, wewe ni mtu wa thamani. Usirudi nyuma tena. Malaika wote wawe juu yako, nguvu za Mungu ziwe juu yako. Nami naita damu ya Yesu Kristo itawale kwako. Na achilia kwenye mimo ya milango, kwenye kitanda, kwenye vizingiti vya juu, kwenye nguo zako, kwenye mazingira yako yote, kwenye kila eneo, kwenye kila chumba. Na achilia damu ya Yesu Kristo aliye hai kwenye mipaka yote, katika ulimwengu wa roho, katika anga la kiroho. Na kuombea kwa damu Yesu. Damu Yesu itawale, damu Yesu ikutunze, damu Yesu ikulinde, ulale vizuri. Mungu akutie nguvu, Mungu akupe wepesi, ulinzi wa kimungu uwe juu yako. Pokea ulinzi, pokea ulinzi, ita ulinzi wa Mungu, karibisha ulinzi wa Mungu, mwite Roho Mtakatifu awe juu yako, awe pamoja nawe. Pokea Roho Mtakatifu, pokea Roho Mtakatifu, pokea roho wa maombi, pokea roho wa ibada katika jina la Yesu. Kila mipango ya shetani nimeikemea kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Pokea ulinzi wa nguvu za Mungu, pokea wepesi wa nguvu za Mungu katika jina la Yesu. Wewe ni mbarikiwa na unalindwa kwa nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Amen. Naitwa Pastor Godwin Ndelwa ambaye nimeomba pamoja nawe. Naamini maombi haya yamekuwa tiba na dawa kwako. Irudie rudie, usiogope.
Utaona ushindi na hofu yote itakuondoka. Mungu akutendee mema. Mitandao yote ya kijamii ingia, andika Maombi ni Dawa au Maombi Tiba. Kama unanifuata kwa njia ya YouTube wakati huu, usiache kusubscribe ili wa kwanza kupokea vipindi vya kiroho.